Karibu Ndiba TV.
Bwana Swahiba, naitwa Kasamalo underscore ndo jina langu pale Instagram, unaweza kunifollow. Niko na video vixen mkubwa sana kutokea Tanzania, anaitwa Badi Badi. Safari zake za South Africa zimekuwa nyingi sana mpaka zinanipa wasiwasi. Ngoja leo nikupe sasa udambu udambu. Bwana Babi, mambo vipi?
Kama ka shwari.
Shwari. Makeup ya leo bwana imewaka sana. Ni kawaida yako kupendeza, lakini makeup ya leo bwana imekuwa kubwa sana.
Body World walitaka kitu tofauti, sio kila siku nipake zile makeup za kibadibadi. Leo nimepaka simple.
Wigi shingapi la leo? Wigi la leo tofauti kidogo.
Milioni 2.
Badi.
Wewe, wig expensive Peruvian.
Peruvian hair.
Alafu sijanunua hapa South. Nilivyoenda huko kwenye safari zangu nikarudi na wigi la hatari.
Hiyo miwani je?
50,000 tu, bei ya kawaida.
Sasa bwana miwani umechukua chipu kidogo.
Miwani za Kariakoo shilingi ngapi?
Sijui 3,000.
Sasa 50,000 ndogo. Ndo uwezo wangu.
Okay, lakini wigi ni milioni 2.
Yeah, miwani na wigi ipi kubwa?
Wigi ni kubwa.
Sasa
Masha anajiita Dada the Doni. Umesikia kauli hiyo?
ni yeye.
Kwa nafikiri anafaa kujiita the Doni.
Yeah, ndo mama lao.
Ah, Badi.
Simba jike au unamwonaje?
Kwa yule Simba jike, wewe king female, female king.
Me female king, Mnyamwezi. You know what I'm saying? Kila mtu na brand yake, lakini hatuwezi tukaingiliana. Mi yule ni dada yangu, kwa hiyo hatuwezi tukaingiliana. Yeye na anachokifanya na ni kizuri, I appreciate.
Mwanaume gani unaweza kutoka naye Tanzania?
Jamani, mwanaume ambaye ni mrefu kama ngongoti, yani tukiongea naongea hivi. Mrefu. Yani nikikuongea na wewe tunaangaliana hivi juu. Kwa nini mimi sasa mwanaume kama wewe? Afu kachongoka kama mnara. Siwezi kutoka na mwanaume kama wewe. No.
Mwanaume gani labda unaweza kutoka naye Tanzania ambaye ukimwona unasisimuka badi badi?
Sijaanza kufuatilia wanaume kwa hiyo siwezi kusema.
Ah, badi. Hamna hata yule ambaye anakustua kidogo ukimwona?
Sijaanza kuangalia, nikiangalia nikigugo nitakwambia.
Basi mwanaume gani kidogo ambaye unaweza ukamfikiria fikiria labda unamsikia sikia kwenye masikio yako?
Chris Brown.
Kwa Chris Brown kidogo anaweza kuwa na wewe.
Sio kidogo sana tu.
We. Maajabu yapo.
Offset.
Maajabu yapo.
Badi badi, show nzito bro. Utama wewe.
We. Badi.
Yeah.
Hivi Badi, kwa nini unamlike sana Juma Lokole?
Yaani Juma Lokole. Mwanaume mcheshi, sasa mimi nitalike nani? Aristote, Juma Lokole, Dr. Kumbuka, yani hao ndo Wanyamwezi. Ukikaa kidogo anakuchekesha. So akaa na lijana ume limenuna, Taongea nini? Unakaa nao anakuchekesha, maisha mengine yanaendelea.
Hivi kwa siku unatumia shilingi ngapi?
Nishasema siku hizi kwa nimepanda dau, siwezi kutumia 200,000 tena. Natumia 400,000.
Hivi bana, ushasikia sifa za wanaume wa Tanzania? Sifa ambazo umesikia za wanaume wa Tanzania ni sifa ipi ambayo hauipendi na inakufanya mpaka usitoke na wanaume wa Tanzania, labda unafikiri mpaka kina Chris Brown hao?
Wanaume wa Kitanzania ni wambea. Kwanza hawajui ku take care. You know what I yani hawajui kumjali mtu, wengi wao. Sijasema nani nani nani, sijampoint. Wengi wao hawajui kucare. Alafu kwanza hawajui kutulia na mtu mmoja. Yaani mwanaume anataka arukeruke huku kule kama kuku. Asemiwa nini? Siwezi kudate na mwanaume wa Tanzania kwa kweli kwa sasa hivi. Labda awe ameenda Marekani ameelimika kidogo. Lakini Bongo marage.
Umekuwa mkali kwa wanaume wa Tanzania bwana.
Sijawa mkali. Uwezi ukamkisi. Sio kila mwanaume wa Tanzania ana hela.
Kuna wengine wana hela kama mimi hapa.
Wana hela afu hawajulikani. Lakini kuna wale wanaopenda sifa, wanapenda kujulikana, alafu sio mbovu, alafu pia hela hawana. Kwa hiyo mimi sitaki kusogelewa kabisa. Sitaki.
Nasikia baadhi alikuwa analea wanaume bwana. Kuna mwanaume alimweka kibenteni.
Badi badi.
Yeah, Badi huyo huyo, Badi mtu mbadi.
Hajafa kweli huyo mwanaume, maana mimi sio mtu mzuri.
Kwa hiyo hujai kumweka mtu kibenteni?
Siwezi kumweka mtu kibenteni Mario. For what bro?
Unazungumzaje wanaume ambao vibenteni?
Mama yake ameshindwa kumweka kibenteni mpaka nimweke mimi. Ameshindwa kutafuta maji mama huko aje anizeeshe mimi nimweke kibenteni ili weje. Nazungumziaje? Wanaume wanaweka kibenteni? Siki wawe busy na maisha yao, kama hicho ndo wanachokitaka wanaona kinawasaidia wafanye. Siwezi kuingilia na maisha yao. Kila mtu na maisha yake Bongo hapa.
Bwana Kiingereza kizuri sana South Africa bwana.
Kwa kweli nimejifunza Kiingereza sasa hivi wanaonicheka mtabaki kuchekwa nyie. Siku hizi najua kuongea Kiingereza. Maana CEO naijua, kila kitu najua.
Maana sio ni nini?
CEO maana yake ni Chief Executive Officer.
Video queen gani Bongo hapa bana kidogo wanaweza kukaribia makali yako?
Siwajui kwanza, mimi najijua mimi. Kwa hiyo ukiniambia ananikaribia mimi siwajui. I'm minding my own business, bro.
Hivi unaambia nini wanaume ambao wapendi kuonga?
Hey, stay away from my life. Unanipa joto. Siwezi, yani sitaki hata unikaribie. Huwezi kuonga. Unafuata nini? Badi World.
What?
Wigi milioni 2. Nguo nilizovaa 500,000. Kucha 50,000. Makeup 50,000. Alafu hujui kuonga. Vyote hivyo nivigharamie mwenyewe. Are you dumb?
We. Hivi Badi, msanii gani kidogo Bongo bana mimi naweza kufanya naye kazi huyo msanii?
Karibi.
Tanzania bwana.
Nani nikumbushe kama nani?
Sasa Tanzania wajui tena ushasahau.
Diamond Platnumz ndo nahisi atanilipa vizuri yani.
Alikiba je?
Yeah, hao ndo wasanii wakubwa, usinitajie tu wasanii ambao wadogo wadogo.
Hivi msanii gani unahisi nikifanya naye kazi hata hela kunilipa hana?
Siwezi kumkisia mtu. Hela haikai bro. Leo unayo kesho huna. Kwa hiyo nianze kumdharau mtu hiyo vipi?
Wacha we. Badi.
Buddy buddy.
Hivi jina lako limetokana na nini hilo Badi Badi? Zamani kwa jita Badi Nana.
Kila mtu nana bongo. No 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 no, mi no no. Mwingine anasua kaa ngonyani. No no. Mwingine anasua kaa filigisi. Mi no no. Kwa hiyo mimi siwezi kushare jina. Sishare kitu chochote kwenye maisha yangu. Sishare mwanaume, sishare jina, sishare chochote.
Wacha we.
Yeah.
Wacha. Sasa Badi, wanawake wa siku hizi bwana wamekuwa ni wavumilivu sana. Wanaume zao wakiwa hawana hela. Unaweza kumvumilia mwanaume akiwa hana hela?
Kwa kweli kama mama yako mzazi kashindwa kukuvumilia, nitaweza mimi? Siwezi bro. Yaani nikuvumilie? Siwezi.
Lakini bwana watu wanasema bwana Badi anapenda maisha mazuri, Badi anapenda kugharamikiwa, lakini Badi mwenyewe basi ukimwona hata kupika hajui.
Nikupikie mama yako hajakupikia hujalizika, nikupikie mimi ili weje? Mimi sijaja kwa ajili ya kukupikia, nimekuja kukuchangamsha, kukufurahisha.
Kwa Badi kaza kuchangamsha wanaume.
Bro, you don't know me very well.
Jicho mtoto jicho.
Next question.
Mimi maswali yangu bana ni yameisha, lakini nataka nione hizo project za South Africa bwana. So tudanganya tena Badi.
Katika kitu ambacho siwezi ni uongo, ni kudanganya ili weje?
Badi.
Yeah, siwezi kudanganya bro.
Wacha we.
Yeah.
Kwa tutegemee project mikubwa mikubwa kutoka South Africa.
Kwanza nataka nishuti na Chris Brown. Watu ili wajue kwamba mimi level zangu sio za hapa. Oh, nana unapiga picha za chupi, sio nini? Napiga picha za chupi, unajua brand gani ambayo nafanya nayo kazi? Unajua labda kama mimi nimesaini mikataba na Savage X ya Rihanna. What bro? Yeah, napiga lakini sio kwa ajili ya kufuata wanaume wenu hao. Mimi hata DM sijibu. Kama DM haina maana siwezi kujibu. Sababu DM zinakuwa nyingi. Mimi naangalia kazi zangu zinaenda vipi. Wengine wanapiga picha kwa mwanaume gani bongo ambaye mimi atanitingisha niseme eti napiga picha zangu za gharama nazigharamikia, nifanye hivyo mambo yangu yote kwa ajili yake ili iweje? Sifanyi kwa ajili ya mwanaume, nafanya kwa ajili ya mimi na maisha yangu.
Wacha we.
Yeah bro.
Ndiba TV,